Jamani, tupo katika yale aliyokuja nayo, annaha ammatun lisairi lkhalaiqi biadillati qat'iyya yaqiniya, kwa sababu amekuja nayo mtume anatakiwa viumbe wote, binadamu wote wakubali kwa yakini kabisa, wayakubali na bila kuyatilia mashaka. Wa idha alimta dhalika, kujua hivyo, fanaqulu, tunasema hivi, yajibu ala kulli mukallaf, ni wajibu kila aliyebalighi alimani bilmalaikati alayhim salatu wassalam, aamini malaika wapo hata kama hawaoni, lakini aamini malaika wapo. Sasa katika zile nguzo za imani sita, wal malaika, nao malaika uamini kwamba wapo. Tupo wa kutubihi wa rusulihi, vitabu vyake na malaika wa malaika, malaika wake wote wa sasa malaika hawa hakuna mtu aliyemwona malaika, lakini wao waamini malaika wale wapo. Sawa sawa, ijmali wa tafsila, tena kuwajua kwa jumla na kwa upambanuzi, kujua malaika fulani na malaika fulani kazi yake ni nini. Wa hum ajsamu latifa nurania, malaika hao wana viwiliwili vyepesi vya nuru. Mungu ndiye aliyowaumba viwiliwili vyao vyepesi. Kwa nini? Qadiratun ala tashkili ashkali mukhtalifa, wana uwezo wa kubadilika katika maumbile mbalimbali. Anaweza kuja malaika hapa akawa katika umbile la mwanadamu, namuona mwanadamu kabisa, kumbe malaika. Lao ikitokea wewe kwenye umbile la malaika unaweza kukafa kabisa, kwa sababu pochi zako wewe na yeye tofauti. Sasa anakuja katika umbile la mwanadamu kama alivyokuwa amjia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimjia kama mara mbili katika umbile la malaika, Mtume alizimia, alipata kuzimia kwanza, lakini akaingia katika umbile la mwanadamu. Aliwaambia maswahaba, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha nguzo za imani na nguzo za Uislamu na nguzo za ihsani. Alikuja katika umbile la mwanadamu.